Leo Jumamosi Novemba 3 mwaka 2018. Karibu mtazamaji wa Kidani Stars, tupate kutazama yaliyoandikwa katika kurasa za mbele za magazeti mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania. Tunaanza na gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wa mbele limeandika BMT mmesikia? He, Manji hang'oki Yanga, mabosi wanachama waweka mgomo mzito. Habari inasomeka katika gazeti la Mwanaspoti. Dili la AJIB Simba la tibuka, habari inasomeka hiyo. Lakini dau la Mwakinyo unavuta mjengo Masaki, habari inasomeka. Lakini mpeni Okwi tu tuzo yake, habari pia imeandikwa katika gazeti la Mwanaspoti. Tugukia kunako Mwanaspoti michezo kimataifa limeandika ndo hivyo, uamuzi wa leo na wavuruga Arsenal. Lakini katika tetesi za mastaa majuu ni Chelsea ya mchomolea Ramsey dirisha la Januari, habari inasomeka katika gazeti hili la Mwanaspoti. Tuliache Mwanaspoti, tugukie kunako gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa mbele limeandika Jaji Warioba anasema katiba mpya bado muhimu, lakini balozi wa EU nchini aitwa Ubelgiji. Habari imeandikwa katika gazeti la Mwananchi. Mo Dewji amelipa bunge kazi maalum, habari hipo hiyo pia. Lakini Rais Bongo mahututi hospitalini Saudi Arabia, habari pia inasomeka katika ukurasa wa 28 gazeti hili la Mwananchi. Mkoa wa Kigoma ni janga baada ya janga, habari katika ukurasa wa 5. Wakulima waanza kwa kuuza korosho kiduchu, habari katika ukurasa wa 2 gazeti hili la Mwananchi. Mwananchi michezo limeandika banki ya banka yaibua mapya, lakini wagombea Simba wakesha kusaka kura, kikosi cha tua Mkwakwani, Yanga wao na Yusufu Manji tu, habari inasomeka hiyo. Lakini CAF kupanga ratiba leo, habari inasomeka katika gazeti hili la Mwananchi. Gazeti la Nipashe katika ukurasa wa mbele limeandika ajali ya treni yaibua hofu, habari inasomeka hiyo katika ukurasa wa pili. Zitto afikishwa kortini tuhuma za uchochezi, habari imeandikwa pia. Lakini kibano zaidi, malipo posho kwa watumishi wa umma, wamo pia wakurugenzi wa bodi, msajili wa hazina ataka miongozo ifuatwe na kuheshimiwa, habari katika ukurasa wa pili gazeti hili la Nipashe. Afya Mbowe yatia shaka, habari katika ukurasa wa pili gazeti la Nipashe mwanga wa jamii. Tugukia kunako Nipashe michezo limeandika Simba moto wahamia Tanga, Mkwakwani wa mkwaza Mbelgiji kujua mpinzani wake wa kafu leo. Lakini ushindi kiduchu wa Mkela Zahera, habari inasomeka hiyo. Lakini Sterling kusaini mkataba mnono, habari pia utaisoma katika gazeti hili la Nipashe michezo. Gazeti la Mtanzania limeandika Rais Magufuli atibua nyongo katiba mpya, habari katika ukurasa wa 4. Zitto atoka kortini na tamko zito, ni baada ya kusota mahabusu kwa siku mbili mfululizo. Lema ataka wapinzani wakutane wapiganie demokrasia, habari inasomeka katika gazeti la Mtanzania. Wakulima waanza kuuza korosho kwa bei ya shilingi 3000, habari utaisoma katika ukurasa wa pili. Lakini chanjo ya Ebola kutolewa Uganda, habari pia inasomeka katika habari za kimataifa. Kim Nana kuwapiku Zari Mobetto kwa Diamond, habari katika ukurasa wa 10 gazeti hili la Mtanzania. Mara si kula kiapo vita dhidi vifo vya uzazi watoto wachanga, habari katika ukurasa wa pili gazeti hili la Mtanzania. Mtanzania michezo limeandika kocha Simba watoa wasiwasi mashabiki, lakini De Bruyne hawapa wasiwasi Man City, habari katika ukurasa 23. Morocco atangaza Ngorongoro Heroes mpya, habari utaisoma katika ukurasa 22 gazeti hili la Mtanzania. Mtazamaji wa Kidani Stars, mimi nikushukuru kwa muda wote ambao tumekuwa pamoja tukitazama yaliyoandikwa katika kurasa za mbele za magazeti mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania. Kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini kama umesubscribe basi kumbuka kutana kitufe chenye alama kengele karibu na neno subscribe ili upate notification pale video kali mpya itakapokuwa imewekwa katika channel hii hapa ya Kidani Stars.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.